Vijana hawaoi, wasichana hawaolewi. Dini za kigeni zikikuja, Wataita wanakuwa rahisi kuingia. Kitambo aje kutambua hii dini si ya sawa, wameshaingia. Na kizungu inaitwa divination, lakini Kiswahili ni roho za utambuzi. Sasa zimekoroga Taita, maanake hata unakuta kila kanisa linakujanga kuangukia hapa, na hayo mambo yanasababisha watoto wetu hawana mwelekeo. Waliosoma hawana kazi, wasichana wakitosha kuolewa hawaolewi, vijana wakitosha kuoa hawaoi. Sasa tena watoto hao wanaingia kwa miungu ya kigeni, kukula miraa, kukula ugoro, na mama yake anamlisha pale, kuvuta bangi, kukunywa pombe, mama yake anamlisha pale. Hiyo hatusemi kwa ubaya. Pia kaunti zingine kuna vitu kama hizo, lakini havina nguvu. Lakini hapa kuna nguvu. Hakuna siku mnakujanga hapa mkute hao watoto hawako hapa. Hao watoto wanacheza hapa kila siku, wanaoshanga vyombo saa ngapi? Lakini hao wanaosha vyombo, wanaokota kuni saa ngapi? Wanasaidia mzazi saa ngapi? Sasa hicho ni kizazi kingine, wacha kile kinafuta bangi, hicho ni kingine nacho, manake Biblia inasema yaani hiyo kukaa bure, kizungu ndio inasema you'll be devil's workshop. Yaani hiyo kukaa bure unakuwa chombo cha shetani, hata kama unataka kuwa mzuri. Na ndio naona watu hupenda kutumia saluni sana, lakini mi napenda kutumia mtu yoyote ambaye anakaa bure, ni mtu ako na matatizo. Huyo mtu usengenya, huyo mtu ako na shughuli ya mambo ya watu wengine. Huwa ninataja kidogo, lakini leo nimeongea kwa urefu. Ukianza kuomba, mwambie Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akusaidie kuomba, sababu hata sisi hatungekuwa na jela hapa Taita kama watoto wetu wangekaa tu vile dini ya Taita inakaa, hatuna maneno. Ndio hapa wanapatanga mke wa pili, ndio hapa wanapata mambo yao yale wanataka, kwa sababu tuko rahisi. Nyinyi vijana ambao mko hapa, usiwe rahisi. No. Usiwe rahisi, maanake ukitaka ujue tuko rahisi, vile vioski vya miraa pale wenyewe hawakuli miraa, si ndio anauza miraa che 24 hours, na ndio yeye anainua ghorofa yake hapa hapa, lakini saa hiyo wewe ushakuwa zuzu, hata pengine ushakufa ukazikwa, kwa sababu si ati amekuroga, umekula mwenyewe ukakula mwenyewe ukakula mwenyewe ikakuingia kwa damu. Unaona hizi bangi bangi, kuna maeneo ambapo bangi ulimo, watoto wanapikiwa mpaka kwa uji, lakini wako na chakula. Sasa Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Yakobo, nafikiria 3. Utaenda usome. Wengine wanaokolewa kwa moto kwa lazima, wengine wanaokolewa kwa moto kwa lazima. Okoa mtu kwa moto wa bangi kupitia kwa maombi haya ambao Bwana ametufungulia mlango kuomba. Jesus! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Kemea hizo bangi, kemea bangi, kemea ugoro, kemea nguvu zinazotumika, kemea vyakula vyote vya kunyweshwa, vya kulishwa katika jina la Yesu. Baba, tunabomoa huo mzizi, mzizi wa kutojali, mzizi wa kuingiana na mtu yoyote. Bwana, katika kaunti ya Taita Taveta, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Yesu,
Na kuomba Baba yangu na
katika jina la Yesu Kristo tunakemea, tunavunja madhabahu yote, laana zote za uchawi na uganga, mizimu na takataka zote katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Baba
Bwana, tunakemea fujo zote, kila tabia chafu katika jina la Yesu. Rika mazaka tarabazia.
na Mungu wa rehema, wamuke katika hiyo mizizi, wamuke katika hiyo mizizi Baba, katika hiyo
Jehova, uliahidi mengine haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu, komboa Sikujua. Bwana Yesu, komboa Mabomani. Bwana Yesu, komboa Voi katika jina la Yesu. Komboa Jehova Jireh, komboa Jehova Nisi, komboa Bwana. Tumekataa lesbians, tumekataa ushoga, tumekataa kila roho inayotumikiwa tunaing'oa kutoka mizizini katika jina la Yesu. Nguvu hiyo tunaing'oa, nguvu hiyo tunaing'oa, nguvu hiyo tunaing'oa, nguvu hiyo tunaing'oa, nguvu hiyo tunaing'oa kwa watoto wetu. Tunang'oa wendawazimu, tunang'oa usherati, tunang'oa,
Mungu wa rehema, hata kwenda kinyume na mpango wako Jehova. Mungu wa rehema, wavute, wavute kwako Baba, wavute
tunang'oa, tunang'oa Baba, katika jina la Yesu. Tunang'oa hiyo nguvu, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu.
tunakomboa kwenye misingi ya wavuta ya kila na mambo yasitembee yaliyotegemea wapate wale
Tunang'oa majaribio hayo, tunang'oa vitishio hivyo, tunang'oa, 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 raba raba raba.
maunga. Mungu wa rehema, Mungu wa hurumia na
Yesu wa Nazareti, tunatuma moto wako moji moji, akisha moto wa kuyeyusha bangi, wa kuyeyusha mairungi, wa kuyeyusha ugoro.
Baba yangu, Baba yangu, watoe, watoe Mungu wa rehema, mrudishe nyumbani.
Tunatuma moto Taita Taveta wa kuyeyusha mizimu yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Oh Jehova, mbele zako Baba, ninakulilia Baba, watoe kwa madawa ya kulevya, watoe kwa ugoro, watoe kwa bangi, watoe kwa chang'aa. Mungu wa rehema, na zisizokupendeza. Mungu wa rehema, nakuomba na nakusihi Baba wa mbinguni, Jehova, waangalie kote kote, toi ya nyumbani, toi Jehova Baba, Mungu
katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Baba, nakulilia, waondoe toi watoe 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 au
Bwana, okoa watoto wetu. Bwana, okoa waume wetu. Bwana, tunatuma moto wako miji miji yote katika jina la Yesu Kristo. Tunatuma moto, tunatuma moto, Tunatuma moto, tunatuma moto katika jina la Yesu.
Nguvu yako Baba ikawafikie Baba, ikawafikie Jehova, wafungue kabisa, wafungue kabisa.
Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto katika jina la Yesu.
Oi na unasema Jehova, Mungu wa rehema, Mungu wafungue Jehova, wafungue vijana wakubariki, Mungu awabariki Baba, moto.
Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu.